Huko ndani jamani, twachelewa mke wangu. Ah, Hata ukifika huko watu wamezika.
Maliza jamani. Sasa siwe na subra, na nilikuwa namalizia malizia kuvaa. Ah, twende zetu, si niko sawa?
Sasa nguo gani umevaa?
Sasa maanisha nini ukisema hivi? Si navaa buibui hapa ninajistiri.
Buibui la vipi mke wangu? Sisi tuenda msibani, wewe waenda kama waenda kwenye kitchen party jamani. Kwa hiyo sisi tukifika kule unataka pale mazishini tu uonekane wewe, twenda mazishini umevaa nguo, umejipodoa, miwani umeiweka hapa juu ya dari, ukifika pale tu uone. Sasa mimi nimeoa mke ama mimi nilioa kahaba mimi jamani?
Nataka tukitembea huko mbele niambie yule ndio mke wa Beka wa Kavili. Si afadhali hivi mtu akiniona anasema
Lakini haya kuwa na heshima basi ya huu mwezi mtukufu jamani, tunaenda mazishini sisi mke wangu pale.
Sasa lakini sionekane hata nywele, angalia sionekane hata miguu. Si navaa tu nguo nzuri.
Kwa hiyo wewe, mimi na wewe twabishana. Mimi wewe ni mke wa mtu wa vipi wewe kama wavaa nguo kama hiyo katika mwezi mtukufu kama huu? Tuseme hata si mwezi mtukufu, saa hii twapita barabarani, kila mwanaume yuakuona wewe, ndio furaha yako.
Basi majirani watasikia.
Wakisikia wana nini? Wao ndio waliokuoa ama ni mimi ndio niliyekuoa? Mimi hebu tu bwana, nenda ndani ukabadilishe hiyo nguo yako, sitaki bwana.
Sasa mvae ile sio kishingo shingo ama mvae vipi sasa?
Utajua wewe uvae kitu gani, lakini kavae nguo ambacho kina nguo ambayo ina stara bwana.
Maneno madogo madogo kila siku. Kwani mimi kila nitakachokifanya huwa sicho.
Mimi nilioa mke gani bwana? Mkahaba, yani nguo za kimalaya malaya tu ndio unanivalia Ramadhani hii. Mimi unafikiri sisononeki mimi? Wanaume wenzangu nikienda huko barabarani wananiona mimi kama ni fala. Uko mazishini ukifika waangaliwa wewe tu ndio furaha yako. Vaa nguo nyingine, bila hivyo hatutoki hapa.
Twende. Sasa hivi ndio judeleti ile nalo mpaka wapi lakini?
Lina tatizo gani hilo? Hapo ndio uko sawa kabisa. Sasa twende. Ukifika pale kila mtu ajua huyu ni bibi ya mtu.
Sasa nini angalia deleti navaa buibui navaa ile jude lafika mpaka chini.
Sasa kama ulitaki hilo, chukua humo ndani, chukua mizigo yako uende kwenu ukafanya huo malaya wako ambao ulikuwa ukiufanya. Mimi sitokubali mke wangu vitu vya ajabu ajabu hivyo.
Basi sasa mimi nimekusikia, twende.
Mke, twende huku. Hapo uko sawa kabisa, sina matatizo. Twende huku. Utaishi vile ninavyotaka mimi, utaki nenda kwenu.